Malik radhiyallahu anhu anasema kwamba je, nisikupeni habari, nisikuambieni siku za aina mbili na mausiku ya aina mbili ambayo kwamba mwanadamu hajawahi kuyasikia katika maisha yake kamwe. Akasema Anas bin Malik radhiyallahu anhu, awwalu yawm, siku ya kwanza, yawmun yaji'uka albashiru min Allah imma biradin au bisakhtin, siku ambayo mwanadamu anaingia hapa duniani akitoka kwa Allah azza wa jalla, anakuja duniani hana habari ya kwamba Allah azza wa jalla atakuwa radhi na yeye ima atakuwa na hasira na yeye. Hiyo ni siku ya kwanza ambayo mwanadamu haifahamu wala hafahamu yapi atakayotokea. Na siku nyingine ya pili ambayo mwanadamu hana ufahamu nayo kabisa, yaum taqif ala rabbik, siku ambayo utasimama mbele ya Allah azza wa jalla, akhiran bikitabika imma biyaminika wa imma bishimalika, siku ambayo utasimama mbele ya Allah huku ukiwa umebeba kitabu chako, imma katika mkono wa kulia wa imma katika mkono wa kusoto. Haujui yale ambayo kwamba yatakwenda kujiri wakati Allah azza wa jalla atakapoanza kuuliza maswali. Na mausiku ya aina mbili ambayo mwanadamu hajapata kuyadiriki katika maisha yake, lailatun, siku, usiku ambao tabit fiha inda almaqabir, usiku ambao utakuja kukesha usiku wako wa kwanza katika makaburi. Usiku huo mwanadamu hajui atakuwa katika hali gani. Na usiku mwingine ambao vile vile mwanadamu haudiriki, haufahamu utakuwa vipi, lailatun sabihatuha yawm alqiyama, ule usiku ambao asubuhi yake unakwenda kuhesabiliwa mbele yake Allah azza wa jalla. Khutba ya siku ya leo tutazungumzia miongoni mwa siku haya Anas bin Malik ambayo kanukulu kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam fil athar. Usiku ambao tunaozungumzia ni ule usiku ambao kila mmoja wetu ataupitia ndanimo, usiku wa kwanza kaburini, siku ile ambayo utaingizwa katika kaburi lako awal mara, siku ya kwanza, huna habari, hujui yale ambayo kwamba yatakukuta huko kupitia labda sunna za Mtume alayhi salatu wassalam alivyotuhadisia yale ambayo kwamba yatamkutana mwanadamu, walakin kipicha mwanadamu hafahamu, huna picha ya yale ambayo kwamba yanakusubiria kaburini, hasa katika ule usiku wa mwanzo ambao kwamba utakaoingia kaburi kukaribisha na mitihani mbalimbali kuanza. Islam. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam haya aliyafahamu na kuyaelewa zaidi, akataka umma wake wakae na kufahamu na kutanabah katika mahali kama hapa. Mara nyingi tunaingia kaburini katika hali mbili, imma zairina au hamilina. Tunaingia makaburi tukiwa tumewabeba wenzetu kuwazika au tumekwenda kuwatembelea makaburi. Walakini kuna siku na wewe utakuwa mahmul, utabebwa na utaingizwa humo ndani. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam, kama jaa fi hadith Barra ibn Azib radiyallahu anhu akhrajahu ashabu sunan kulliha, anasema Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi hii ya kwamba moja ya masiku Barra ibn Azib na masahaba wenzake wamekaa huku wakiwa wanamzika baadhi ya sahaba ambaye aliyofariki. Mtume alayhi salatu wassalam akawageukia akawaambia, ya ikhwan, enyi ndugu zanguni, limithli hadha alyawm fa'idduhu, mfano wa siku kama ya leo, mfano wa hii siku kama ya leo, fa'idduhu, ichukueni maandalizi, jiandaeni katika siku hii nzito kama hii ya leo, siku ambayo itakuwa ni mgeni huko makaburini. Baada hapo Mtume alayhi salatu wassalam baka, atoa machozi.
Hatta balla thara, mpaka pale mchanga ukajaa machozi ya Mtume alayhi salatu wassalam, kuoneshana kwamba mambo haya ni mazito na kila Muislamu atayapitia hayo. Utazikwa ile siku ya kwanza ambayo kwamba umeachana na mke wako, umeachana na watoto zako, labda zingine ulikuwa umezoea kulala katika kitanda ambacho kimetandikwa, walakini kule ni udongo, tunakuchimbia shimo, unazikwa ndanimo. Hapo ufahamu ya kwamba ni usiku ambao panaanza kupambanua, Lailatul Fasl, usiku wa mapambanuzi, habari ambayo utakayokwenda kuikuta huko, kama itakuwa ni nzuri, basi yale yote ambayo yatakayofuata yatakuwa ni mazuri, na yale ambayo kwamba utakayoyakuta huko yakiwa ni mabaya, basi yote ambayo yatakayofuata yatakuwa ni mabaya. Na ushahidi wa haya maneno ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, pindi ambapo Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu alipokuwa akionekana kila mara akiingia kaburini, kana yabki, akitoa machozi, hatta yabulla lihiyatahu, mpaka pale ndevu zake zajaa machozi. Akaulizwa, ya Uthman ibn Affan, tudhkaru jannatu wan nar fala tabki, wakati mwingine pakitajwa ewe Uthman aya za pepo, aya za moto, hutoi machozi, watabki min hadha, walakin ukifika hii sehemu unalia. Kwa nini ya Uthman ibn Affan? Uthman ibn Affan akamwambia katika hadithi hii ya kwamba inni sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, hakika mimi nimemsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema ya kwamba alqabru awwal manzil min manazili al-akhirah, kaburi ni sehemu ya kwanza ambayo mwanadamu atakwenda kufikia katika hali ya kuianza safari yake ya akhira. Fa in kana aisara, akiwa yale ambayo kwamba atakayokuta katika kaburi lake yakiwa ni mepesi, fama ba'dahu aisara minhu, au in naja, akifaulu kupita katika misukosuko ya kaburini, yale yote ambayo atakayofuata baada ya hapo yatakuwa ni mepesi. Wa in lam yanju, na asipopita mwanadamu pale kaburini, afahamu ya kwamba fama ba'dahu ashaddu minhu, yale ambayo yanakayofuata kila siku zikizidi yatakuwa ni mazito zaidi. Kwa hivyo hii ndiyo siku ambayo Mtume alayhi salatu wassalam anakutaka mwanadamu katika maisha yako usisahau, inakusubiria tu wewe, jikaushe, kataa kurejea kwa Allah azza wa jalla unavyofanya, fahamu ya kwamba haya yanakusubiri na kila mmoja wetu hii hali ataipitia, walakini hali hizi ziko tofauti sawa na matendo ya Muislamu, sawa na yale ambayo unayafanya, yale ambayo utakutana kaburini yatakuwa sambamba na matendo yako yale ambayo kwamba unayoyafanya. Na ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam vile vile alikuwa ni mwenye kuzidi kuutanabaisha umma wake, kama jaa fi hadith Asma bint Abi Bakr, wal hadith muttafaqun alayh. Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia masahaba zake ya kwamba inni laqad uhiya ilayya, hakika mimi nimepewa wahi, innakum tuftununa fil maqabiri, hakika nyinyi mtakwenda kupewa fitna katika makaburi yenu, bimaana ikhtibar, satuktabiruna, mtakwenda kupewa ikhtibarat, mtakwenda kupewa mitihani katika makaburi yenu. Mtume alayhi salatu wassalam akasema kwamba hizo fitna, hiyo ikhtibar ambayo mtakayoikuta huko makaburini, qariban au mithl min fitnati lmasihi dajjal, zinakwenda kukurubia miongoni mwa fitna za Masihi Dajjal. Haya ni mambo ambayo kwamba Muislamu kaa ukiyafikiria ya kwamba yanakusubiria mimi na wewe, haya yanatusubiria Muislamu. Allah azza wa jalla kaweka hapa ili uishi utakavyoishi, ufahamu ya kwamba Allah azza wa jalla atakuhesabiria, na sehemu yako ya kwanza ni hii kaburi ambayo kwamba itakayokwenda kukaribisha sawa na yale ambayo kwamba wewe uliyoyafanya. Qultu ma sami'tum wastaghfirullaha li wa lakum fa innahu huwal barru wa huwal ghafurur rahim.
Alhamdulillah alfard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Waislam, usiku wa kwanza kaburini ambao kwamba unatusubiria mimi na wewe, hakika kukumbusha umma wake ili waweze kujiandaa ndanimo, na miongoni mwa yale ambayo kwamba hakika kila mmoja wetu atayapitia, uwe mcha Mungu kiasi gani, uwe na imani kiasi gani, hayo yatakukutana tu. Miongoni mwa hayo ni dhammatul qabr, kumfyonda kaburi. Kila mmoja wetu itakufyonda, kila mmoja wetu katika hali ya kukaribisha, huku inakuelewesha kwamba umeanza angine maisha. Hii ni hali ambayo kila mmoja wetu ataipitia, na hali hii itatofautiana sana na yale unayofanya usiku na mchana hapa duniani. Kama yakiwa ni mazuri, alhamdulillah, walakin fahamu kwamba hutoki hapo, lazima tu kaburi itakukaribisha katika mfumo kama huu. Na haya Mtume alayhi salatu wassalam kathibitisha hina mata Saad, alipokufa sahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam Saad, sahaba ambaye kifo chake kilitingiza arshi Allah azza wa jalla. Mtume alayhi salatu wassalam akisema kwamba hadha alladhi taharraka lahu arshu rrahman wa futihat lahu abwabu as-samaa wa shahida lahu 70,000 min almalaika, huyu ambaye kifo chake kimetetemesha arshi ya Allah azza wa jalla na mbingu zake Allah azza wa jalla zikafunguliwa na wakashuhudia malaika 70,000. Sahaba ambaye ameishi katika Uislamu miaka 6 peke yake, ameslima na miaka 30, akafa na miaka 36. Walakin kila hatua ya maisha yake ni mambo makubwa sana. Alipofariki huu sahaba, Mtume alayhi salatu wassalam akasema kwamba huyu ambaye arshi ya Allah imetetemeka kwa ajili ya kifo chake, na vile vile malaika 70,000 wakashuhudia janaza lake, na yeye vile vile hasalimiki, hatosalimika na kufyonda kwa kaburi. Walakin sawa na matendo yako Muislamu, haya unaambiwa ili usawirishe kama hali yako ni mbaya, unamuasi Allah azza wa jalla usiku na mchana, wala huna mpango wa kutubia, fahamu ya kwamba hayo yatakusubiria. Wakati mwingine Mtume alayhi salatu wassalam akihudhuria kaburi la mtoto mdogo asabi, mtoto mdogo, kama jaa fi Tabarani, Mtume alayhi salatu wassalam alipohudhuria hayo mazishi akasema kwamba lau aflata ahadun, laiti kungelikuwa kuna uwezekano wa umoja kuponyoka na kuchomoka min dhammati alqabr, kufyona makaburi, basi la aflata hadha sabi, huyu mtoto mdogo angechomoka hapo, walakini naye hakusalimika. Haya yanatupatie mawaidha ya kwamba Muislamu, fanya uyafanyayo, hayo yanakusubiria mimi na wewe. Sijui una mpango upi wa kurudi kwa Allah azza wa jalla, unapangilia nini katika maisha yako wewe kurudi kwa Allah azza wa jalla, ili hali hii huenda Allah azza wa jalla akaifanya kuwa ni hafifu kwangu na kwako. Hayo ni yale ambayo Mtume alayhi salatu wasalam ameyaelezea. Na vile vile kaburini Waislamu kuna giza, giza, dhulm, viza vikali sana, na Mtume alayhi salatu wasalam hayo ameyathibitisha katika hadithi mbalimbali. Kuna mambo ambayo Muislamu akiyafanya mitihani hii itakwenda inakuwa hafifu kwake sana yale ambayo kwamba aliyoyafanya. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم.